Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Unajua hili swala jini kumbe limekuwa kubwa kiasi hichi tofauti nilivyokuwa nafikiria awali.
Mimi sidhani kama natakiwa kuliongelea hilo hapa, kwa sababu tunayezungumza naye si mmoja wa familia yetu.
Sifikiri kama kuna kitu chochote kile ambacho nakihitaji, ila sikuwa tayari kuendelea kukaa kwenye huu uongo.
Sema ujue sikuwa nimejiandaa kutoa maelezo aina yoyote yale.
Ingekuwa ni amri yangu mimi natamani ule asote ndani hata miezi 3 tu.
Mimi naona hakuna haja ya kuendelea kuzunguka mbuyu wakati njia iko wazi kabisa.
Bwana wewe, naona mimi maswali yako yanazidi kunitia hasira.
Ulisema umepotelewa na hati ya nyumba. Unaishi na nani nyumbani kwako?
Mimi tena Abigail na kesi.
Mr. Jordan, kwa kweli najilaumu sana. Toka nilivyosikia kauli yake ile, najiona mimi ni mjinga wa mwisho. Hivi inakuwaje dokta mzima nishindwe kujua ukweli kwamba wale watoto wa kwangu au la? Najilaumu.
Dr. Momba, mimi nadhani labda amefanya hivi kwa kitendo alichomfanyia. Je, hakuna ukweli wowote kwamba anafanya hivyo kwa lengo la kutaka kuudhi tu?
Hapana, hakuna mtu yote anamjua Jeni zaidi ya mimi. Namjua vizuri mke wangu Jeni. Naelewa anapoongea ukweli anakuwaje, na naelewa anapoongea ukweli huwa anamaanisha. Kwa kweli, kwa kile alichokisema na hakika kina ukweli ndani yake, ila wacha kwanza tujiridhishe.
Dr. Momba, mimi nadhani ungetulia kwanza, kwa sababu hapo wanaobaki njia panda ni watoto. Wewe unadhani kwamba yakitoka majibu kwamba watoto sio kwako, nini kitaendelea?
Sijui hata nianzie wapi, lakini sielewi nini cha kufanya, ila sidhani kama naweza kuishi endapo itagundulika wale watoto mimi sio wangu. Da, naumia sana. Tayari nimeshajiona kuwa mtu tofauti na wala sioni maisha kuwa yale yale.
Pengine una fununu zozote za baba wa wale watoto au ushawahi kuhisi kwamba mkeo anakuchita wakati uko naye?
Sijui wale watoto baba yao ni nani, lakini kiukweli kabisa sikuwahi kufikiria wala kudhani kwamba hata siku moja kama itatokea mke wangu anaweza akanisaliti. Wala sikuwahi kuwa na fununu. Nilimwamini sana.
Samahani sana Dr. Momba, napigiwa simu hapa nyumbani, naomba nipokee. Hello?
Hello baby. Bado uko mbali tu.
Nipo kwenye yale yale maongezi nilokuambia, lakini nakaribia kurudi nyumbani.
Hani, naomba urudi kwa haraka maana kuna kitu kimeshanichanganya hapa. Amenipigia simu Detective Stanford, anasema eti mimi na madai ya kesi ya kuiba nyaraka katika nyumba ya mtu. Lakini cha kushangaza hajasema hiyo nyumba ni ya nani, hajamtaja huyo mtu kabisa.
Sikiliza Abigail, tulia wala usipaniki. Nakuja sasa hivi unieleze kwa kina na kwa kirefu. Ondoa hofu wala usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa babe, naomba ufanye haraka, siko sawa kwa kweli, nimechanganyikiwa.
Okay.
Jordan, nadhani huu ni muda mwafaka kwenda nyumbani. Utakuwa unahitajika sasa. Ila nisiwe mtovu wa shukurani endapo nitashindwa kukushukuru. Nakushukuru sana kwa ujio wako, kampani yako, faraja yako na kuniliwaza kwako. Asante kwa hilo.
Dr. Momba, wala usijali, katika maisha na vitu vya kawaida kabisa. Lakini swali langu ni moja tu. Sasa itakuwaje kama kukutana na wanako?
Unajua, mtu akikuangalia usoni anaweza akasema mfano wa mcha Mungu huyu hapa, kumbe ni nyoka mwenye sumu kali.
Kwa tafsiri yako uko sawa, kwa kuwa kwa kusoma kwako sheria kuna wafanya wale wote wasiojua sheria kuwa mambumbumbu, na kwa kuwa kila siku unakalia kiti cha kuwahukumu watu, basi wewe unajiona kuwa ni Mungu wa kumjua ni nani mcha Mungu na ni nani muasi. Kama ni hivyo, uko sawa, lakini kwa kilichonitokea mimi ni sehemu ya kutokamilika kwa binadamu.
Mimi naweza kuvumilia, lakini huoni kama umeuvunja moyo wa mtu asiye na hatia? Mtu ambaye miaka yote hiyo amekuwa akilea watoto ambao si wake. Unamfahamu we mtu mwenyewe, mume wa huyo mwanamke?
Sijui ni kariri mara ngapi ili uweze kunielewa.
Haya mambo jinsi yalivyokuwa ni sehemu tu ya ubinadamu uliopita na haikuwa kitu kingine chochote.
Binadamu huyo huyo ambaye anaheshimu ndoa za watu. Hivi ingekuwaje mimi ningekwambia Rene sio mtoto wako?
Bahati nzuri haiko hivyo, ila ingetegemea na mazingira yalivyo. By the way, kumbuka katika maisha kuna baba wa aina hizi, kuna biological father na legal father. Wewe unajua sheria, hilo liko wazi kwako. Kuwa biological father sio kigezo cha moja kwa moja kwa mume wa Jane kuendelea kuwa baba wa wale watoto. Isitoshe, hakuna uhakika wa moja kwa moja, ingawa aliwahi kuniambia, lakini nilichukulia tu kama ni maneno na sikuyatia akilini. Laiti kama ningeyapa umuhimu, ungekuwa umekwisha jua kitambo tu.
Unaongea hayo sababu unajua sitoweza kuchukua uamuzi wa kitoto kama ilivyokuwa awali. Na una kazi ya kunidhihirishia uaminifu wako kwangu. Na sidhani kama naweza kukuamini kama ilivyokuwa awali.
Kwa kuwa mimi nimekosea, sihitaji huruma katika hilo. Ni hiari yako kuchukua uamuzi wowote ule, ila kaa ukijua haikuwa makusudi hata kidogo. Nilikwisha kata tamaa ya kukupata tena.
Ndio ukaamua kuwa na mke wa mtu. Sasa una kazi ya kumueleza Rene ana ndugu zake wawili.
Kwa kweli sijui nini kitatokea, maana hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi nini cha kufanya, ila nahisi nitaenda kujua huko huko nini kitachotokea. Ila kwa wakati huu, kwa kweli I'm not the same again.
Lakini Dr. Momba, katika nyakati ngumu kama hizi ndo anatakiwa uoneshe ukomavu wako wa maisha jinsi ulivyo. Uzuri kwamba tatizo ushaijua liko wapi. Kwa hiyo wewe ni kutafuta tu njia sahihi ya kuweza kuishi nao ile swala pamoja na kulikabili. Mimi nadhani tutawasiliana.
Sikia. Bila shaka sasa hivi tayari atakuwa ameshampigia simu kulingana na hiyo kesi.
Ila una uhakika kwamba atakuwa polisi ameshawasiliana nao?
Ninavyojua polisi walivyokuwa very active kwenye masuala kama haya, hapo furaha haiko tena. Na nakwambia hilo ndo shambulio la kwanza. Wakati wao wanapambana kumalizana nalo, sisi tunajipanga kumalizana nao mahakamani.
Sasa hapo unaanza kuipata picha kamili ya kile ambacho ulichonishauri. Lakini naiona changamoto moja hapa. Vipi kuhusu yule sekretari wa bidada? Atakuwa tayari kweli kumkana bosi wake endapo ataulizwa juu ya hili?
Tuliza akili yako Lamek. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Duniani hakuna kitu kisichokuwa na bei. Kwa hiyo baada ya kujua maswali na majibu yake, nikayatambua kwa uzuri kabisa, nikaamua kwenda. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja pia. Kama unataka kufanikiwa duniani hapa, jitahidi uwe na majibu ya maswali yote, utafanikiwa.
Nakuamini Mr. Samson.
Yeah, just like that.
Yeah.
Usiwe mnyonge kiasi hicho. Njia nzuri ni ile niliyoisema. Tutulie mpaka hiyo kesho.
Unadhani mimi napingana na wewe? Hapa nafikiria tu itakuwaje endapo mama atapoteza uaminifu wake baada ya kujulikana hii jambo ni kweli.
Ah, nadhani umeona nilivyokuwa namchukia.
Hiyo sio sababu ya msingi. Hapa ni kukaa na kufikiria tu ni jambo gani baba ataliamua hapa ikigundulika sisi watoto wake. Hivi una any slight idea kuhusu huyu baba anayesadikika ndio mzazi wetu halisi? Baba.
Inaonekana kama uko sawa. Kuna tatizo?
Sihitaji maswali. Tumeelewana? Na wala sitowajibika kumjibu mtu yoyote kati yenu nyinyi. Sawa? Mnachotakiwa kutambua kwamba kesho tutakutana hospitali. Mengine yote mtaenda kuyajua huko.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Habari yako kiongozi?
Salama tu. Wewe ni mgeni wetu?
Itawezekana kama hapa ndipo wanapoishi Jane.
Yes, hapa ndipo napoishi Jenny. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Mr. Henry Mgonja, ni mzazi mwenzie na Jane.
Mzazi mwenzie na Jenny?
Yes.
Sasa mbona mimi sasa hivi nimetoka kuzungumza na mume wake ambaye anaitwa Dr. Momba. Hii imekaje?
It's a little bit complicated, lakini huo ndio ukweli halisi. Inashangaza kidogo, najua, lakini naweza kuongea naye muda huu.
Unajua nimetekwa kidogo na mawazo kichwani mwangu. Najiona kama niko ndotoni.
Lazima uwe na maswali mengi sana, ila huwezi kuyapata majibu yake iwapo sitapata wasaa wa kuongea naye.
Du.
Pengine sio wakati sahihi, mnahitaji kupumzika, lakini nakuahidi sitatumia muda mrefu sana.
Okay, basi hamna shida. Karibu sana. Wacha nifungue gate kwanza. Afadhali je nimekuta hapa.
Kuna tatizo bosi?
Hapana, kuna tatizo ila kuna mgeni wako anahitaji kuzungumza na wewe.
Yeah. Habari ya saizi Jane?
Nzuri, umepajuaje hapa?
Nitakuelezea vizuri zaidi tutakapoanza kuongea. Nadhani nafasi hiyo ipo.
Sorry, mimi niko chumbani kama mtahitaji kwa lolote lile.
Hakuna tatizo boss. Nakushukuru sana kwa kuniruhusu.
Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Nadhani tuongelee hapo nje ni sehemu sahihi zaidi. Nadhani tuongelee hapo nje ndo sehemu sahihi zaidi.
Yaani nimekushinda tiripu mbili mfululizo.
Wewe sema una cheat.
Mimi nakuchiti wapi wewe? Sema mimi nakushinda kwenye spidi.
Ngoja sasa hivi nijaribu afu.
Mjambo watoto wazuri?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa. Mnacheza game wenyewe wawili vizuri, mnapendeza, mna enjoy. Hivi watoto wangu mnavyotakiwa muenjoy maisha. Mmenielewa watoto wangu? Sasa nyinyi mtabaki humu ndani asitoke mtu. Yeye anaongea na mgeni wake hapo nje. Mimi nitakuwa niko chumbani. Mmenielewa? Endeleeni kuenjoy watoto wangu. Mtu yoyote asiwasumbue. Akiwasumbuani tu niambieni. Sawa eh? Nawapenda eh?
Awali ya yote nimefika hapa kwa kutumia GPS. Nimeangalia hii simu inapatikana wapi, basi ikanielekeza mpaka hapa. Yeah. Anyway, sijui hata nianzie wapi. Maana kilichotokea ni kama kimbunga kisichotarajiwa na watabiri wa hali ya hewa.
Lakini toka zamani nilikuwa nakwambia kwamba hawa wawili ni watoto wako. Ina maana wewe ulikuwa hujui hilo?
Ya, ni kweli uliniambia. Mara ya kwanza uliniambia nikadhani ni maneno ya kimahaba tu tukiwa wawili. Sikuchukulia serious, nikijua pia kuwa wewe ni mke wa mtu na kitanda hakizai haramu. Mara ya pili kidogo ilikuwa na kamzozo na hatukuonana tena mpaka leo hii.
Sasa mimi ndo nishamwambia mume wangu. Sasa sijui kitu ambacho anafikiria ndani ya moyo wake.
Mimi sitaki kujua nawaza nini. Ninachotaka kujua ni msimamo wako wa sasa. Maana mpaka unakuja kwangu kuna kitu ulikuwa unafikiria. Nataka kujua hilo.
Mimi sina chochote ambacho nilikuwa nafikiria, ila tu nilijikuta naropoka kwa sababu ya hasira, na ndio ukweli wenyewe halisi. Tatizo likaja kwa watoto wangu kwa sababu wananiuliza maswali sana, na mpaka sasa hivi sijawajibu. Sikuwajibu kwa sababu nilikuwa nahitaji kwanza nionane na wewe tuongee, alafu ndo niwape majibu.
Huyu Lameck ana akili kweli babe. He must be crazy, he must be out of his mind. Yaani kweli mimi Abigail nimwibie nyaraka zake since when? Mimi na Lameck tumeachana kwa muda mrefu sana. Kwani anafanya hivi? Yaani nimeumia sana.
Abigail, wala ina haja wewe kuchukia.
Kesho mbivu na mbichi zitajulikana. Unajua siku zote katika maisha ya Abigaili hakuna jema linalopita katika njia rahisi, lazima ipite katika njia ngumu. Hapa cha msingi tushajua kwamba ni Lameck ndo kafanya hivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wowote ule. Hapa jambo jema sasa hivi ni kumpigia simu Mr. James, najua kila kitu atakiweka sawa.
Oh, thank you so much my love. At least umeni cool down, maana nilikuwa na uoga wa ajabu. Unajua baby, mimi sijawahi kufanya kitu kama hiko kwenye maisha yangu. Sijawahi kuiba nyaraka za mtu.
Abigaili, mimi kwa sasa hivi wewe nakujua kuliko mtu yoyote hapa duniani. Ukisema kitu hujafanya ni hujafanya kweli. Yaani hata ulimwengu mzima ukisema yes, mimi nitapingana nao.
Ah, asante my love. Nashukuru kusikia hivyo honey.
You are welcome baby. You are welcome.
Okay. Nahitaji kuonana nao na uwaeleze ukweli huu tukiwa pamoja. Majibu ya kwa nini ilitokea tutajua baada ya kuongea nao.
Sidhani kama itakuwa rahisi sana kwa sababu na kipindi kirefu siko vizuri na familia yangu.
Kivipi hauko vizuri na familia? Na kwa nini unaishi hapa kwa sasa?
Unajua Mr. Momba alinitenganisha na familia yangu takriban miaka 3 iliyopita, na kipindi chote hiko sikujua ni wapi wanapatikana wala ni wapi wanaishi. Sasa kuna siku kwa bahati mbaya tu nilikutana naye, na toka nilipokutana naye akawa ananisumbua sana, na ndo maana ikapelekea mpaka nikaja nikamjibu vile kwa hasira, japo ndo ukweli wenyewe halisi.
Kwa hiyo tangu ulipotengana nao hamkuwahi kukutana tena mpaka hivi karibuni?
Ndiyo, japo kwa kipindi chote hicho sikuwa na mawasiliano nayo, lakini pia akatengeneza chuki kubwa sana kwa watoto wangu. Sasa sijui mpaka sasa hivi na nitakapoeleza hili jambo itakuwaje.
Wewe Tandi, hiyo ni adabu gani? Ulikuwa unachukua nini hapo nje?
Mbona sichungulii kitu, nilikuwa naangalia Aunty Jane anaongea na nani.
Sasa Tandi, ukishajua Auntie Jane anazungumza na nani, wewe utapata faida gani? Mwangalie macho yalivyomtoka. Utafikiri mtu ambaye kadondoka katika mwembe. Jibu swali langu, ukishajua Auntie Jane anazungumza na nani, wewe unapata faida gani?
Hakuna.
Alafu mwanangu Tandi, tabia gani kusikiliza mazungumzo ya watu wazima? Hauoni kama unakosea adabu? Hivi mimi nilikuwa ni mjinga kuacha wazungumzi pekee nikakaa chumbani?
Hapana baba, nisamehe, sirudii tena.
Haya, Tandi, nakuomba urudi ndani haraka sana kabla sijakutandika. Pita, potea. Abigail. Abigail. Fanya haraka.
Vipi wamekuja wale wale?
Leo amekuja mbaba mwingine, mimi mwenyewe hata simjui.
Baba mwingine alafu mjui. Walikuwa wanaongea nini?
Mimi hata sijasikia, mimi nilikuwa nachungulia tu kwa hapo dirishani, wao walikuwa wamekaa nje. Hata sijui walikuwa wanaongelea nini. Ila inaonekana Aunty Jane ana matatizo makubwa.
Hebu ngoja kwanza nijifanye kama naenda kumwaga maji nje, afu nyapi nyapi.
We! Mimi baba si ndo kanikuta hapo, kanibarasa, kanitimua nirudi ndani. Wewe ukitoka tunakutana naye uso kwa uso.
Ha, mambo yashakuwa magumu. Au ngoja dada atatuambia.
Baba huwaga hawapendagi kuongelea kitu. Alafu yeye mwenyewe hajui chochote. Ila mimi nadhani yani kesho tungemuuliza, labda atatuambia.
Jamani naona mimi natoka kidogo. Unajua bado mnaendelea kuongea, si?
Yeah. Tunaendelea kuongea ingawa kimsingi tumekushakubaliana baadhi ya mambo. Ila nakushukuru kwa ruksa yako.
Mzee wangu wala usijali, mnaweza kutumia muda vile mtakavyo. Sisi tunatoka, nyi msio na wasiwasi wote, mnaweza kuendelea kuzungumza tu, wala hamna shida yoyote.
Sawa.
Okay, asante.
Asante.
Okay.
Asante. Hakuna njia nyingine ya kufanya hivyo zaidi ya hivi. Hebu tufanye hivyo, alafu mimi nitaiweka sawa kwenye familia yangu.
Sawa, ila japo sijajua itakuwaje kwa watoto wangu.
Yajayo siku zote ni kuyasubiria, sio kuyakimbilia, kwa sababu matokeo huja kama mawimbi ya bahari, na huwezi ukapima ama ukakadiria ukubwa kwa kuangalia yaliyopita. Yote yatajulikana baadaye. Sawa?
Sawa, basi na wewe ungeenda kuweka sawa familia yako, kwa sababu tusiwe tunaongeza jambo juu ya jambo. Hatujamaliza hili, hili inakuja hili.
Okay. Basi nikuache
Asante.
Ayo Tani, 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 Tani. Ayo Tani, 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 Tani.
Bwana James. Habari za muda huu?
Safi kabisa ndugu yangu. Habari?
Umefika muda mrefu sana nini?
Hardly 10 minutes ago. Vipi, kwema?
Huko si kwema kabisa. Kuna matatizo yamejitokeza. Nikasema haitakuwa busara sana kama naweza kulala bila kuonana na wewe. Manake ili jambo lenyewe litakuwa lipatiwe ufumbuzi kabla ya kukucha.
Jambo gani tena hilo? Ndugu yangu, na siku hizi kila kukicha yanapandana, limetoka hili na ingia. Vipi, kuhusiana na Linda, sivyo?
Hapana, haihusiani kabisa na Linda. Ni kuhusu Abigail. Labda Abigail unaweza kumwelezea zaidi.
Honestly speaking, Mr. James, mimi nilikuwa nimejipumzikia tu nyumbani kwangu. Nikapokea simu kutoka kwa afande mpelelezi Mr. Stanford. Aliniomba nifike kituoni kwa sababu Lamek ameenda kufungua kesi ya kuibiwa nyaraka zake na ananishuku ya kwamba mimi ndo nimefanya hivyo. Kiukweli toka ile simu siko sawa kama unavyoniona. Yaani nina msongo kabisa wa mawazo na kifikra.
Okay. Na hukumbuki kuamini kupokea nyaraka yoyote wala kuchukua nyaraka kutoka kwa mtu yoyote?
Hapana, sikumbuki kupokea nyaraka za mtu yoyote kutoka kokote hivi karibuni.
Mi nadhani ni kupanic tu Abigail, lakini kwangu naona kila kitu kiko sawa. Sioni shida yoyote.
Baba, sawa, sisi ni wadogo kiumri lakini sio watoto tena. Tunachokihitaji hapa ni kuambiwa ukweli tu na si kufichana fichana. Huko hospitali tunapokwenda kuna mgonjwa pengine?
Nadhani nilishaweka wazi muda tu. Ukweli utaenda kujulikana huko huko utapofika hiyo kesho. Sasa tatizo nini?
Tatizo ni tunataka kujua ukweli tu hapa na si vingine.
Ni kesi ya muda mchache tu au ya masaa machache tu. Kila kitu kitakuwa wazi. Sioni sababu ya nyinyi kuwa na wasiwasi. Wasiwasi wa nini?
Baba, sisi hatuna wasiwasi. Hapa tunahitaji kujua ukweli tu, ijapokuwa unauma. Ila utakuwa umewekwa wazi na tunaufahamu.
Justin, kama mtu hataki kuongea si ukae kimya. Wote wawili wameamua kutufanya sisi vinyago wa nyumba hii na sio sehemu ya familia. Ni wao wenye kujua ukweli na wameamua kutuficha. Tusubiri mpaka hiyo kesho litakalotokea na litokee.
Hapana. Kwa mimi Justin, kama sijaambiwa kitu chochote leo, hiyo kesho sitaenda popote. Na hii nyumba nitahama.
Nadhani kesho tunakwenda hospitali. Baada ya kutoka huko, kila kitu kitavyokuwa wazi, kutakuwa hakuna sababu ya kutishana wala kulaumiana.
Mr. James, perhaps maybe labda ni zile documents zangu za nyaraka zangu za nyumba ambazo Lamek alinirudishia. Bila shaka itakuwa hivyo, right?
Yeah. Actually, nilikuwa nataka kusema hivyo pia. Na kama ndivyo Abigail, mimi sioni sababu ya kuwa na wasiwasi wowote. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Kwani alikupea katika mazingira gani? Unakumbuka?
Nakumbuka alifika ofisini akazileta hizo documents, lakini mimi sikuwa tayari kuzipokea. Kwa hiyo akaamua kumwachia sekretari wangu. Ila mimi nilipuuza, nikamwachia tu sekretari wangu abaki nazo, na alibaki nazo kwa muda kidogo mpaka siku ambapo zilinifikia tena.
Hakukupea nyumbani kwake, sio?
No, hapana, I do not recall that. Hakunipatia nyumbani kwake, alinipatia ofisini kwangu.
Na mimi sioni kama kuna shida yoyote kwa sababu secretary wake anafahamu kila kitu juu ya hili swala. Kwa hiyo sioni sababu ya Abigail kuwa na hofu yoyote katika hilo, Jordan. Ila labda tu endapo yule bwana atabadili kauli na kusema kwamba Abigail alikwenda kuziiba hizo nyaraka nyumbani kwake. Hata hivyo sioni kama kuna hoja ya msingi anaweza kuinua kwa sababu tayari ushahidi upo kutoka kwa secretary.
At least hiyo imenipa nguvu. Asante sana. Ndio raha ya kupokea ushauri kwa watu kama nyie.
Yeah, mimi nadhani kwa leo hebu tulale tukiamini hivyo mpaka tutakapojua hasa shauri lenyewe halisi limekaaje. From that point then we can do anything.
Naona nimewahi kufika kabla ya bosi.
Siku zote bosi huwa hachelewi, huwa hajafika. Lakini unavyotakiwa umefanya vizuri sana kuwahi.
Naona nimechelewa kidogo. Mimi ni mwanasheria wake, nitakiwa niwepo wakati akitoa maelezo.
Bado sijaweka mambo sawa, ila nitaka tuongee mambo ya kawaida kidogo kama una nafasi hiyo.
Nikuthibitishie tu kwa kweli umekuja katika wakati mwafaka, haujachelewa.
Unasemaje wewe?
Nimekuuliza chai tayari, huoni kama tunataka kwenda shule au hujasikia?
Unaweza kuwa unapelekwa njia panda ya Segerea, Keko, Ukonga na kwingineko.
Haujui, inaweza ikawa pia ni njia panda mimi kurudi nyumbani.
Kwangu.
Mimi nimetoka nje nimekaa muda mrefu kama nini mpaka nikaamua zangu kurudi ndani.
Yaani unachofanya wewe ni kumfanya Chande aamini kwamba mimi ndo nilikuwa sitaki akae hapa.
Tandi ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isi vitimbwi nyumba yake na Jordani na kuwa sumu, mana visa vya mama Tandi havieleweki.